Na mvua ambayo kimsingi imepelekea kuchelewa kuanza kwa shughuli yetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limeanza rasmi hivi sasa, na muda si mrefu tutakwenda kujua ni kitu gani tumewaitia, ni kitu gani wanakwenda kufanya wanyama wawili kutoka mbuga tofauti ambao kwa sasa wataanza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini hii mvua ambayo imenyesha isiwatishe, ni mvua yetu Simba Sports Club. Ni miongoni mwa ishara zetu za mafanikio. Kwa hiyo tuko salama sana. Ndugu zanguni, karibuni sana kwenye tukio letu hili, tukiwa tunafahamu ya kwamba tupo katika wiki nzito, wiki ya mnyama, wiki ya heshima, wiki ya heshima ya mpira wa Tanzania, wiki ya dabi ya Kariakoo. Tukiwa tunaelekea siku yetu ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili, na tukiwa tukirindima katika wiki hii yenye thamani kubwa, leo tunawaletea tukio jingine kubwa ndani ya wiki hii, tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya wa makubaliano ya kimaisha baina ya Simba Sports Club na wenzetu wa Serengeti. Kabla ya kufahamu kinaga ubaga kile ambacho kinakwenda kufanyika, tupende kutambua wageni ambao wamekuja kushuhudia tukio hili ndani ya Simba Sports Club. Ukumbini hapa tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ndiye ambaye amesimamia na kuongoza zoezi lote mpaka hii leo wana Simba tunakwenda kushuhudia tukio hili. Lakini vile vile tunao wenye Simba yao ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Hawa ndio wenye dhamana na timu hii, tukiongozwa na Dr. Raphael Chegeni, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba. Tunaye Mama Asha Baraka, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Unyama.
Uongozi wa Serengeti ukiongozwa na Obi, wakurugenzi, nitambue kipekee kabisa Anita kwa sababu hii kazi tunafanya kwa muda mrefu, lakini pia timu yako yote ya Serengeti ambayo tulishirikiana nao kwenye kutengeneza mkataba huu, lakini wajumbe wangu wa bodi kulia, nawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu kuja hapa, management ya Simba pamoja na timu yote mlioko hapa na wageni wote. Kwa kawaida, kwa wale wanaojua wanyama mwituni huwa wanakula asubuhi. Kwa event hii kufanyika asubuhi ni muda mwafaka sana, kwa sababu wanyama huwa wanakula asubuhi. Na ninafurahi kwamba tunazungumza simba wawili wanaounguruma. Kwa ni partnership of strength, ubia wa nguvu kabisa wa simba wawili. Ndio maana sisi jana tukasema kwamba huku simba huku simba. Kwa hii ni partnership ambayo kwa kweli imekuja katika wakati mwafaka sana. Sina uhakika upande wa pili mna chui. Sasa sina uhakika chui atapatana na nani, lakini wengine hawana sign ya mnyama. Mnyama ni mmoja tu ambaye ni simba. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, on a serious note, nishukuru sana Serengeti kwa sababu hii kwenu nyinyi sio ajali. Serengeti ni partner mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka ya Tanzania. Mimi binafsi nimeshirikiana na Serengeti miaka mingi sana. Kwa huu ni mwendelezo wa dira njema kabisa ya Serengeti kwenye kuendeleza soka la Tanzania. Mikakati hii inakuja kwenye wakati mwafaka kabisa kwa sababu Tanzania sasa hivi iko kwenye ramani kubwa sana ya soka barani Afrika na naamini duniani.
Jana tulikuwa tuna ugeni mkubwa na nikasema kwamba vision ya Simba ni kuwa leading sports club in Africa. Lakini naamini kabisa vision hii ndani ya miaka 10 itakuwa to become a leading sports club in the world. Kwa sababu Afrika kama tuko kwenye top 7 now, what remains ni kuanza ku-aim kwenda katika global level. Na tuna kila sababu. Ukiangalia idadi ya watu duniani inahamia Afrika, ukiangalia mapenzi ya mpira inahamia Afrika, ukiangalia idadi ya watu wanaenda kuangalia mpira iko kwetu sisi. Na juzi, na ili nilizungumza jana nitarudia, wakati mechi inachezwa ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Pretoria, mmoja wa viongozi wa FL akanitumia picha uwanja ukiwa mtupu, akaniambia we really miss Dar es Salaam. Maana yake ni nini? By that day tunacheza na Al Ahly, uwanja ule ulikuwa umejaa. Kwa hiyo Serengeti hamjafanya kosa kabisa kuja kwenye soka, kwani Watanzania wanapenda sana soka. Kwa naamini na mapenzi yenu kama Serengeti kwenye soka, tutaenda kuongeza chachu ya ukuaji wa mpira nchini Tanzania. La pili, nizungumzie na kushukuru kwa udhamini huu, kwani utaenda kuongeza sana ufanisi wa klabu yetu ya Simba. Kuendesha klabu ya mpira ni gharama kubwa kweli kweli. Niwape tu mfano mdogo kwamba kambi kama ya kuweka kambi Uturuki mnatumia milioni 300. Kwa unaweza kuona magnitude ya gharama kubwa za uendeshaji wa vilabu Tanzania. Na kwa kuwa tuna aim kwenda juu zaidi, maanake ni kwamba matumizi na upatikanaji wa fedha ni jambo la msingi mno. Na hili sisi kama management ni lengo mojawapo ambalo bodi yetu imeliweka kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza wadhamini na uwezo wa club kujitegemea na kufikia malengo yake. Tunaamini kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itaongeza tija sana kwenu. Maana yake ni kwamba sisi hatutazamii nyinyi kusikitika, lakini tunatazamia Serengeti kufurahia sana faida kubwa ambayo mtaipata kwenye udhamini wenu wa Simba Sports Club. Hamjakosea kabisa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sisi kama Simba tunaamini muungano huu wa wanyama wawili utakuwa na manufaa makubwa sana na kutisha sana, sio nyikani, lakini hata kwenye soka. Asanteni sana.
Kwa hiyo, waheshimiwa wakurugenzi wa bodi, watendaji wakuu wa Serengeti Boys na Simba Sports Club, na nyinyi ambao mmekuja kujumuika katika tukio hili la leo, ni tukio la kihistoria, na kwa kweli Pilsner haijaanza leo, ina historia katika football ya nchi hii, katika sport za nchi hii. Imekuwa ikisapoti mambo mengi sana, na sisi Simba tumesema ni muda mwafaka kupartner sasa au kuingia ubia na Pilsner. Hongera sana. Lakini na sisi Simba hatuwezi kuangusha, kwa sababu Simba kama mnavyojua, Simba ni taifa kubwa. Simba ni timu ambayo ina fan base kubwa zaidi, na washabiki wa Simba siku zote wanajipa raha, hawapendi shida ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa ubia huu na nipongeze sana wale wote ambao mmeweza kufanikisha jambo hili. Sisi katika bodi ya wakurugenzi tumepokea kwa mikono miwili, na tuhakikishie kwamba tutashirikiana vizuri zaidi kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele na kwa pamoja tutaendelea kuunguruma. Na kwa uhakika kama alivyosema Ahmed Ally, ni wiki ya unyamani. Sasa kama ni wiki ya unyamani, wanyama wawili wamekutana kweli. Unaona? Huku Simba wa Pilsner, huku Simba mwingine. Wote wanatoka Serengeti. Na ukitaka wanyama wazuri, Simba wenye nguvu wako Serengeti. Na nyinyi Serengeti ndio mnaosponsor sasa Simba. Simba wote wawili. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Na niamini kwamba ushirikiano huu utazaa matunda makubwa zaidi. Na kwa kuanzia ni Jumapili. Sisi hatuiti dabi tena. Sisi dabi yetu ni kubwa zaidi. Ahmed alizungumza. Tunacheza na wakubwa wenzetu. Wale wengine tunakutana Jumapili, Ni ndugu zetu, naona, na kwa kupitia bia Serengeti mtasikia Jumapili mambo yanavyokwenda. Tumejiandaa kwa kila jambo. Asanteni sana.
Tukio la kutia saini limeshakamilika. Sasa tuombe wakurugenzi wawili waweze kupokezana zile hati za makubaliano, ikiwa ni ishara kamili kwamba uhusiano. Asanteni sana wakurugenzi. Kuna tukio linalofuata kati ya wakurugenzi wetu wawili wakibadilishana jezi kama ishara pia ya muungano huu wa Simba Sports Club na Serengeti Breweries Limited. Jezi namba 12 ikiashiria kwamba katika wale wachezaji 11 wanaokuwa uwanjani ameongezeka mchezaji mwingine wa namba 12. Makofi kwa hilo.